Nasema sidhani kama hata venye mzazi amepanga ita work out juu mzazi anaweza pangia ndio mwenye ako tuseme, si unasema mseme unajua Wathika Wajuja, si ndio?
Eh.
Haya, tuseme basi huyo dem anatoka Mombasa. Wewe mjui juu kwagi uko Mombasa. So mzazi wako anajua this is a good girl, ni church goer, si ndio?
Eh. Eh.
Lakini akuagi uko shule akimuona.
Eh.
Juu akikuko Mombasa vitu anafanya ni tofauti na zenye akiwa home. But amekwambia ni huyu.
Eh.
So ukienda ufanye vitu unafanya uchukue muoe, utajua aje ti hii ndio body count yake?
Yeah, hiyo ndio swali.
Ah, sasa hapo bro, unajua mi hapo sasa hapo ndo so inafaa unaoa msee mwenye ako na miaka kama 18 hivi, 17, 18, 19 hapo. Mtu miaka zinaanza na 1, unaona? Hiyo kuna kampo ameenda ndo kabisa ametoka high school.
Sasa
High school hizi kwa amesukuma nini sana.
so kitu inakuogopesha ni body count ya mpoa. Podcast yake ikikuwa high, hiyo ndio inakuogopesha kwamba hiyo is not safe for me.
Si hata body count. Hmm. Hata si body count, akikuwa na nini, akiwa na hiyo experience ya street sana. Huyu ni mtu ako messed up mentally, una get? At any point ashaikuwa messed kwa akili nini nini, so nilikuwa najaribu kuniopatia nilikuwa na deal na psycho fulani, una get? Though si wote.
So amtaki wasichana wamesoma university, mnataka wasichana wenye ni ma high school wametoka high school juzi ndio mdi nao. What happened to empowering women?